Kabla ya kula tutamshukuru Mungu kwanza.
Amina.
Amen. Mungu, asante kwa neema yako, asante Bwana kwa nguvu zako, asante kwa msaada wako, asante kwa neema yako na kwa upendo lako na kwa faraja yako kuu inayoendelea katikati yetu pamoja na yote yanayoendelea. Mungu wa rehema, asante kwa chakula hiki, asante kwa wote walioweza kuandaa mpaka kupatikana wakati huu. Asante kwa nguvu zako Bwana. Tunapokea chakula hiki na riziki hii kwa neema yako, kwa jina lako tukitakasa na kukibariki kikafae zaidi kwenye miili yetu na kutufikisha yaliyo mema zaidi ya yote kuiendea hayo. Mungu wa neema, tunakushukuru sana zaidi ya yote, tunakushukuru sana kwa ajili ya wote ambao wameweza kupigana na akashughulika kwa namna moja ama nyingine mpaka mzee wetu akawa laini sasa. Chakula hiki tunakibariki na kuweka mikononi mwako tukiwa tunakushukuru kupitia jina lako takatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Karibuni chakula.
Karibuni sana.
Karibuni sana mtu wa Mungu.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Unajua hapa mimi nimecheka hapa, nimekuta na njaa inauma.
Mm.
Alafu nagusa ugali nakuta wa moto.
Mm.
Nikafanya hivi. Sasa njaa inauma.
Mm.
Zamani hatukuwezaga, yani uno. Aibu.
Mm.
Unakula kidada.
Mm, mm. Mm. Acha tu.
Na wakati unakuta ukiwa peke yako njaa imekuuma mama.
Mm.
Unakula mjuzi unakuja huku.
Unakuja huku na huku. Eh, eh, eh. Tuseme hivyo, eh.
Hiyo tu kwa watu. Njaa inakuuma. Ni mdada unajua na wewe.
Alafu unajua mimi sipendelei kula sana.
Hapa tunakula kuna Chinese,
Mm. Ndio.
wabinganya.
Mm.
Inaitwaje?
Soya.
Soya.
Soya za dukani zile, sijui uyoga wengine wanaita.
Mm.
Mm.
Alafu hao ni samaki.
Hapa tuna yai.
Ehe.
Kuna Chinese.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao waliweza kupiga kelele, kutoa hela
Ndio, kwa kweli hao watu
Tunawashukuru
zao,
sana.
sana sana, maanake mioyo yetu
kushughulika kwa namna nyingi sana mpaka mzee wetu akawa laini sasa.
Mm.
Asipokuwepo mmoja, kwani tumezoea kuonana kila siku.
Mmoja kwa ndio.
mm.
Kila siku tunakuwa na vikao
Mm.
Mm.
vya kuhimizana kutenda mema
Ndio.
Mm.
na kukatazana kutenda mabaya.
Mm.
Ndio.
Kwenye hivyo vikao tunakumbushwa. Ukija unanuka kikwapa unakumbushwa kwamba mtumishi, sio mpaka mchungaji ndio akwambie.
Ah.
Mm.
Kama hapa mtumishi, kama kuna kaharufu fulani ambako akaeleweki, si ungejimwagia tu maji mara moja kule bafuni maji yanatoka muda wote.
Mm.
Bomba la mvua.
Mm.
Mm.
Kucha hujakata unakumbushwa.
Tunamshukuru Mungu.
Ah.
Sawa.
Eh.
Fundi alikuwa hajachana nywele vizuri.
Mm.
Eh.
Nikamtengeneza vizuri, nikasogeza kakibanio huku, zikawa za ubora.
Eh. Ah, ndio mama kwa ubora sana.
Asante sana, asante sana.
Tunakuwa na vikao kila siku.
Naam,
Ndio.
Kanisa limeshafungwa. Ila tunakuwa na vikao vya kukumbushana kutenda mema na kukatazana kutenda mabaya.
Mm. Ndio, ni kweli kabisa. Ndio.
naam,
Ya vile kile ambacho hutaki kufanyiwa usimfanyie mwingine.
Usimfanyie mwingine. Mm.
Hutaki kununa, unataka kumsalimia mtu acheke kwa kidogo,
kweli kweli.
Mm. Na wewe ukisalimiwa.
na wewe mwenzie kumsalimia msalimie hivyo hivyo. Kwa tunamshukuru Mungu.
Dasifa, umenikumbusha kuna wimbo
Mm.
Ila unategea kula, ongea unakula.
baba ameimba. Mm.
Sisi wenzetu tunakula.
Tena kweli.
Nakula.
Wow. Mm.
Kuna wimbo baba ameimba kwamba ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa
Ni kwa ajili yako mwenyewe.
Ndio.
ajili yako mwenyewe.
Yaani sogeza mifupa.
Lakini dada Sifa, unajua sijui nimerukia mada mbele, ila kuna jambo linanihuzunisha sana.
Nini mama?
Hao ndugu zetu wa
Mtumishi Denisi na mtumishi Johnson wa
Ah.
Hiyo ndo habari.
Moshi.
Anaitwa Johnson Kaoneka na
Okay.
Ndio.
Dennis Mlwati.
Mm.
Ndio, ndio.
Sasa bwana, umenikumbusha kitu cha muhimu sana.
Ah.
Mimi hapa nina maswali mengi.
Ndio.
Mimi kama mimi yani najiuliza mengi kwamba hivi huyo mtu aliyewauzia simu kweli aliiba?
Mm. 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 Au eh.
Sijui, yani hapo nakiulizo.
Mm.
Huyo Masai?
Mm.
Ha, mimi sielewi kwa maana hiyo hiyo simu iliibiwa, alafu ilivyoibiwa ikaja Johnson ndo akaja kuinunua.
Ndio wanavyosema.
Yaani huyo Masai inasemekana kwamba sijui ni mlinzi wapi huko.
Mm.
Aliiba simu kwa sijui kwa bosi wake, sijui sasa.
Mm. Mm. Maeneo ya kazini kwao huko hatuelewi sasa.
Hatuelewi.
Mm.
Alipoiba ile simu akaja kumuzia Johnson, sijui alimletea atengeneze, hapo auze, sijui alimletea kuuza.
Mm. Johnson. Mm. Mm.
Hapo Johnson si ni fundi simu.
Mm.
Eh, ni ndo anashughulika na mambo hayo.
Akasema hamna shida.
Mm.
Mm.
Nataka nimtafutie mteja.
Mm.
Kuna ndugu yangu hapa
Mm.
Mm.
katika Bwana,
Mm.
Eh.
nikimwambia atainunua.
Ah.
Mm.
Akamwambia Dennis Mlwati.
Mm.
Mm.
Kwa Dennis akainunua.
Mm.
Ile simu ilipokuwa natafuta wakati kuta ipo kwa Dennis. Dennis akaja kumkamata.
Mm.
Sikaja kumkamata sijui kawaje hapo.
Mm.
Sasa akaambiwa usimwambie huyo ndugu yako asije kukimbia. Akasema hawezi kukimbia ndugu yangu. Hawezi kukimbia kwa sababu ni kitu ambacho hatutegemea kama kingekuwa hivi.
Eh.
Kwa hiyo tutamkuta tu, wala hawezi kukimbia na nilimpigia simu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi huko huo mlolongo ni wache.
Swali langu linabaki hapa. Baada ya hivyo, si wanaandika maelezo, sijui nini, kesi inaenda mahakamani.
Mm.
Sasa yule ambaye si ndio huyo maelezo inasemekana kwamba yule aliye si aliye huyo mpelelezi wao huyo ndiye aliyewashauri akisema yeye akafanya kama ni mtu mwema, akisema
Eh. Baada ya kuandikwa maelezo, huyo mtu ndo akajitokeza.
yule mpelelezi wao.
Eh, okay.
Okay.
Kwamba atawasaidia. Kwa hiyo
Akamwambia sasa hili kesi mimi siendi mbali sana,
Mm.
mm.
nitawasaidia.
Eh.
Mm.
Pale hakimu
Ili yani yeye akawa ni kama mwema anataka kuwasaidia.
Naombeni jambo moja. Eh.
Emwa.
Okay.
Aka
Pale akaambia hakimu akisema, so, kubali kila kitu.
sema ndio.
Ndio, usikane chochote.
Ah, kubali.
Sema ndio. Ndio. Ndio.
Uliiba?
Ndio.
Ndio.
Wamekukuta nayo kabisa umeiba.
Ndio.
Ah.
Kila kitu. Kwa hiyo hapo ikawa hakuna pana haja ya ushahidi na
Mm.
E
nini.
Mm.
Mungu wangu.
Wakahukumiwa miezi 6. Sasa narudi nyuma. Huyo aliyekuwa anawapanga kwamba aseme ndio kila kitu alikuwa nani yeye?
Mm. Ni nani?
Mm.
Najiuliza. Na hapo na maswali mawili.
Na alikuwa na maslahi gani?
Na ehe.
Kwa nini awaambie hivyo?
Kwa nini aseme hivyo?
Alafu sasa na sisi ambavyo sisi tunajua kila anayecheka ni mtu mwema.
Watu wa Mungu watakatifu wa Bwana.
Sema unajua walokole da Sifa, yaani asilimia kubwa wanaponzwa, yani kwamba kumhisi huyu mtu ehe, yani mtu yote kumwamini ni yani hiyo ni yani
Kumwamini kila mtu. Akisema yani dada Sifa, injili yako imenisaidia.
Eh.
mm.
Nataka uje nyumbani.
Njoo nyumbani. Injili yako.
Nikuandalie chakula, kijana huyo.
Injili yako inanibariki sana dada Sifa.
Nikuandalie chakula imebadili fahamu zangu.
Yaani mimi dada Sifa nilikuwa mtu mbaya sana. Ila kwa injili yako sasa ni kijana mmoja mzuri.
Karibu nyumbani.
Karibu sasa. Swali langu naomba nikukatishe. Swali langu ni kwamba huyu aliyewaambia kubali kila kitu alikuwa nani yeye?
Mm. Ni
Yaani ni mashaka najiuliza.
Eh.
Huyu aliyewauzia simu kweli aliiba?
Eh. Mm.
Sijui.
au ai, kweli hapo tuna lazima tu tuna mashaka
Ni swali. Mimi ndo najiuliza, mashaka makubwa. Aliiba kweli hiyo simu?
au tu aliona kuna namna tu afanye.
Hatujui. Zaidi.
Mm.
Komesha. Huyu aliyewaambia wakubali kila kitu ndio ndio ndio.
Ila huyo mtu wa Mungu huyo.
Hapo tujifunzaje?
Eh, mama.
Si mtu akuja kufanya mwema, akuja kanisani nasema, Bwana!
Eh. Jehova.
Bwana!
Da Sifa kweli
Jehova.
Nisaidie.
tu yani ambaye huwezi kumzania ameshona hadi free Mbarikiwa, majeo manne yote anayo.
Anaomba huyo. Ikifika wakati wa kuomba,
Ah,
jasho, akai
Machozi.
mm.
kucheza sasa.
Ah, shughuli nyingine.
Anaruka amkuti wote.
Mm.
Afu hapo sio rahisi kumzania, na sio
Kweli.
Kwa hiyo
rahisi, unakuwa unamwamini unavyoona.
sasa hawa watu wa Mungu walipoona mtu mwema wakajua Msamaria mwema huyo anatupenda sana.
Eh, jamani.
Hakuna cha kuambia hata ndugu zetu katika Bwana.
Mm.
Huyo swala linaisha.
Hili jambo linaisha.
Amesema hii kesi iishe haraka, tusianze kuzunguka zunguka sana. Tuseme ndio hii kesi iishe haraka, itakuwa na namna ya kusaidia baada ya hapo.
Mungu wetu.
Aisee.
Sijui ndio riziki kuu.
Mungu.
Yaani hapo unakuwa unajiuliza, unajua inaumiza sana, unakuwa unajiuliza sasa mpaka muda huu watakuwa wanajisikiaje?
Yaani inaumiza kule gerezani kule mama, sio kuzuri, ni
Sio kuzuri.
Alafu Johnson ni fundi simu.
mateso.
Si kama nimeshawasimulia hicho.
Eh, eh.
Mm.
Kwa hiyo mpaka nakabwa
Kazi zao zimesimama
na ugali.
kwa jambo ambalo hata halieleweki.
Alafu sasa huyo mwizi si yupo.
Eh, yupo.
Yaani kila mtu anajiuliza kwamba yaani mwizi ameshapatikana.
Hivi kwa maana hiyo,
Ha, mwizi amepatikana.
kwa hiyo mwizi wamemwacha.
Yaani mwizi naye sijui nani, yaani mwizi naye yupo, naona naye sijui amefungwa nao naye bila shaka.
Ha,
Ila tunaposema sio kama mwizi alikimbia, mwizi yupo.
eh,
Wakafungwa wote vule.
eh.
Vule baba.
Hilo jambo lilivyo kaka yule, yaani linaleta tu mashaka mashaka.
Linachanganya. Kweli.
Mm.
Yaani mashaka juu ya mashaka, una kila kakipengele unakofuatilia mashaka.
Kuna mtu ameuliza anasema, au labda kwa sababu ameona mzee ametoka akatafuta kokote.
Eh, labda.
Hatujui.
Mm.
Mtu ameongea pale.
Eh,
Nikasikia anasema au kwa sababu ameona mzee ona ametoka kaona akasema hey, sijui mtu wa Mungu, sijui.
sijui eh.
Sijui na mimi sababu na sijui nani ananiuliza hivi.
Eh.
Nitajuaje na wewe ni mpelelezi?
Mkusanya data.
Nitajuaje?
Oh, Dasifa, unakutana kuchoka na watu makusudi.
Nitajuaje?
Ah.
Wewe nitajuaje ni yule mpelelezi na mimi aliyekuwa anawaambia nitawasaidia kila kitu, yaani nyinyi mkubali mseme ndio.
Eh.
Isio.
Eti we usikute wamewafunga kwa
Eh.
Hukumiwa hapo ndani kwamba ilikuwa moja mitatu, sijui na mimi nimesimuliwa.
Kwa hiyo wamepewa muda gani?
Miezi 6 mama.
Miezi 6 mama.
Sijui hapakuwa na faini.
Miezi 6 ni parefu.
Na ndio kama mara ya kwanza kufungwa lazima iwepo faini.
Lakini kosa lao Lakini kosa lao sinawezekana kifungo cha nje.
Kufungwa kifungo cha nje. Ah, mama, ndisi mama, sijui huko. Na sijui hapakuwa na faini sasa hapo.
Amna Dasifa, makosa yanakuwaga makosa haya, kuna yale makosa mengine makubwa, labda uuaji nini, lakini kunakuwa kuna nani, kuna kesi moja ambayo nilisikia watu walikuwa wanazungumzia, ambaye anasema mimi alikuwa ni mwizi.
Faini lazima iwepo. Bado yanakuwa na faini nadhani asilimia kubwa.
Sasa huyo mwizi akajitetea, mimi nina familia, nina nini, naombeni wakampa nafasi ya kujitetea.
Mwizi.
Mimi na familia na ndugu zangu, namna ya kuwaleta kwa changamoto.
Sasa kikosi kazi.
Hiyo nakumbuka mama, siku kabla mzee wetu hajahukumiwa, tulifika mahakamani akawa na
Kesi nyingi nyingi.
Kesi nyingi nyingi. Kuna mwingine alikuwa ameiba kweli TV, mwingine sio alikuwa ameiba nini. Alijitetea, naomba kupunguziwa kifungo na familia na watoto na wazazi wangu wananitegemea, alipunguziwa. Tofauti na kwa mzee ilivyokuwa. Haya, nikitoka hapo nikirudi kule kwa ndugu zangu, kama na wenyewe wamefanyiwa kama alivyofanyiwa mzee kwamba hakuna cha faini, sijui. Yaani sielewi, mimi najiuliza kwa sababu wameshafungwa ndugu zetu. Hizo taarifa ni taarifa ambazo tunazipata kwa watu baki tu, watu wema, Wasamaria wema, kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na wenyewe hawakutuambia chochote sababu walijua huyu mtu ni mwema sana. Ametuambia tena tusaidie. Ametumwa na Bwana Yesu. Ametumwa na Mungu. Eh? Anasema tukubali kile kitu tusaidie, kesi isiende muda mrefu, ndo akafungwa. Kwa hiyo haya niwasimulie kitu kingine cha mwisho. Mimi wakati niko Central, si mimi nilikuwa nimefungwa kwa sababu nimewekwa kule kwa sababu ya kusema ya ule wimbo mnatuona nyani. Dada, kuna binti aliletwa mle ndani. Tena sijui alikuwa sijui alikuwa nini, ila baada ya kufika yule binti wakamkuta na bangi. Sio kijana, binti.
Anajiamini.
Ila yeye alitoka.
Mwenye bangi.
Alikuta na bangi.
Alitoka.
Alafu mimi niliyeimba tu nikisema, mimi niliimba nikisema Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Kutetea tu Mnatuona nyani.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani.
Ushahidi uliotolewa huendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani.
Hii ni kwa sababu Sasa mimi nilivyoimba hivyo, alafu nikasema kijana mdogo ameongolewa na Masari kwa Morogoro.
Mnatuona nyani tu.
Nashukuru sana.
Yaani umenikumbusha katika kupita pita kwenye mitandao hii ya kijamii niliona mtoto ni mdogo Dasifa, meno hivi mama hivi.
Mimi niliyesema hivyo nililala siku 6. Alafu aliyekutwa na bangi masaa mawili ya kufika
Akuchukua time.
Akaondoka kisharobaro fulani hivi aliniacha nabaki mle ndani.
Inaumiza lakini.
Tunajiuliza, inaumiza sana. Sasa ndugu zetu hao huko waliko, basi ngoja tuendelee kula ugali hapa.
Kwa kweli.
Tuendelee kula ugali hatujui. Basi bwana, tulikuwa tunawasalimia watu wa Mungu.
Sala huyo hapo
Karibu chakula.
Umekuja na sala leo. Tuko na sala.
Aha, mimi ndo sijavaa sana.